Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa ameiagiza wakala wa barabara TANROADS kutowapatia kazi za usimamizi wa miradi wahandisi washauri wanaoshindwa kuwasimamia wakandarasi kutekeleza miradi ya ujenzi wa barabara kwa viwango na mujibu wa mkataba na kupelekea mkandarasi kurudishwa eneo la mradi kurudia kazi. Bashungwa ameagiza hayo Machi 22 mwaka 2024 wilayani Mafia wakati akikagua barabara ya Kilindoni Utende yenye urefu wa kilomita 14.6 kwa kiwango cha lami iliyojengwa na mkandarasi Chiko na chini ya usimamizi wa mhandisi mshauri kampuni ya UWP Tanzania, ambapo barabara hiyo haikutekelezwa kwa viwango na kusababisha mkandarasi kurudi sehemu ya kazi.
Mkandarasi aliojenga hii ni nani?
Ni kampuni ya Chiko
Chiko. Aha.
Chiko na consultant UWP Tanzania.
UWP Tanzania,
Chiko alishakabidhi siku nyingi.
siku nyingi,
Alikabidhi
Eh?
2000
2015 substantially.
Eh.
Yeah.
Alafu tuka subject kwenye DLP kwa miezi 12 mpaka 2016.
Mhm. Eh.
Ilivyokuja ile timu ya inspection kwa ajili ya kupokea mradi, ikaonekana kuna hizo defect zimesha develop ambazo Chiko alifanya.
Mm. Ambazo Chiko.
Kwa hiyo sisi tulichokifanya tuka extend ule muda wa matazamio na ikaundwa timu kama alivyoeleza manager hiyo 2016 kwa ajili ya kuja kufanya investigation za kitaalamu kuangalia yale matabaka namna yalivyokaa.
Okay. Mm. Mm. Eh. Eh. Eh.
Sasa ile taarifa ilivyokuja ile ilivyotoka ilionekana kuna kilomita 4 ambazo zilikuwa earmarked ambazo aliambiwa zirudie kwa gharama yake.
Eh.
Sasa baadaye alianza kusumbua sumbua hataki kurudia, lakini tukambana na vifungu vya kimkataba akarudia kilomita 4 Chiko kwa gharama yake.
Mm. Chiko. Eh.
Baada ya kurudia 2017 ndo alirudia. Baada ya ile instruction ya kurudia 2016 akaa anagoma kufanya, lakini sisi tulivyo mchukulia hatua za kimkataba ile 2016 akarudia 2017.
Mm. Mm.
Tuka extend tena muda wa matazamio mpaka 2018 kuendelea kuitazama barabara.
Mm.
Kwa hiyo ili timu ilivyokuja sasa mara ya pili 2018 ukagua, waliona maeneo mengi yalikuwa intact wakaipokea. Walivyoipokea sasa ndo kama anavyosema meneja
Mm. Kwa hiyo ishapokea.
na tumeshapokea.
Kwa hiyo hii tunaenda kwenye maintenance.
Ni maintenance
Inaingia kwenye maintenance.
Na upande wa consultant kwenye tathmini ilimuonyeshaje aliyemsimamia?
Kwa sasa aliyemsimamia nadhani ya kutoa ripoti. Ripoti sisi tuliyotumia ni ile ya RDU CML.
ya RD.
Lakini mpaka mkandarasi anamaliza namweka kwenye kipindi cha matazamio, mnagundua kulikuwa kuna shida, tuliyemlipa msimamie, mmechukua hatua gani?
Ndio.
Hiyo hatua ikuchukuliwa kwa sababu nimesoma nyaraka zote pale, haikuchukuliwa. Unaweza kuelezea
Huyo consultant anaitwa nani?
Hatua anaitwa UWP.
UWP
Yaani mmemwajibisha mkandarasi, lakini consultant ambaye alimsimamia aliyeharibu hamjamfanya chochote.
Mheshimiwa Waziri, kipindi cha matazamio baada ya muda ule kuisha, tulivyomuinstruct mkandarasi arudie kwa gharama zake.
Eh. Mm.
Consultant naye pia aliamriwa awepo hapa kwenye eneo la mradi kwa gharama zake.
Ehe.
Wakati wanarudia ni wote wawili.
Kwa hiyo ilikuwa ni kote wote.
Walirudia wote wawili kwa pamoja kwa gharama zake.
Huyo consultant mmempa kazi zingine zipi? Nataka nimjue na nijue huko anakosimamia.
Kwa sasa hatujampa kazi yoyote. Kazi ya mwisho aliyosimamia ni ile ya wazawa, ile ya makutano NATO.
Eh.
Hatujampa tena kazi nyingine.
Watu wa consultant ambao wanatusababishia hasara na tukapata uzoefu kama huu, mkandarasi TANROADS mnahangaika arudie kazi. Yaani huyo msimamizi consultant inatakiwa yani ameshakuwa blacklisted. Mpaka tunaenda hiyo hatua ya mkandarasi kumrudisha site kama hapa tulivyofanya. Yaani huyo consultant huyo ina maana hafai kwa sababu ameshindwa kumsimamia mkandarasi ambaye ametuingiza kwenye shida. Hata huyu aendelee kuwa blacklisted.
Sawa Mheshimiwa.
Yaani nikiona mmempa kazi sehemu yoyote, mimi na nyinyi.
Nimepokea.
Iwe funzo kwa wa consultant wengine wanapopewa kazi ya kumsimamia mkandarasi, wamsimamie kikamilifu. Akimsimamia vibaya tukagundua shida imekula kwake. Sasa huyu sitaki nione mnampa kazi yoyote, ili awe funzo kwa consultant wengine katika kusimamia wakandarasi.
Asante.
Nimepokea.
Nashukuru.
Asante.